Mahakama jijini Mombasa na kaunti zingine za Pwani zimeombwa kuzingatia njia mbadala za kutatua makosa madogo badala ya kuwahukumu washukiwa kutumikia vifungo katika magereza mbalimbali eneo hili. Akizungumza kwenye gereza la Shimo la Tewa, afisa mkuu wa gereza hilo Kasim Kimuyu amefichua tayari gereza hilo lina wafungwa mara tatu zaidi ya kipimo chake cha awali. Kasim aliandamana na shirika la Accept International ambalo lilitoa vifaa mbalimbali vya kuwasaidia wafungwa wa ugaidi katika juhudi za kurekebisha tabia.
Badilika, wafungwa ni wengi ndani ya jela. Kwa hivyo sisi yetu ni kushauri court na other agencies ya government watafute the dispute resolutions alternative, sio kila mtu akuja kwa jela, kwa sababu namba iko juu sana, kuna msongamano kusema kweli. Kulingana na mimi wako karibu mara tatu ya capacity ya prison ile anatakiwa kuwa nao, 3 times. Ikiwa kule nje mnasikia cases zote zile ziko within Mombasa, basi bila shaka wote wako hapa. Zile ziko Malindi bila shaka wako hapa. Zile ziko Shanzu locals wote wako hapa.
Kulingana na Stephen Koome, afisa wa mipango ya Accept International, zoezi hili limeanza Shimo la Tewa ila wanalenga kuliendeleza Kenya nzima, huku takriban milioni 3 zikiwa zimetumika kwa vifaa vilivyotolewa siku ya leo.
Funding yetu kutoka kwa Ministry, Government of Japan, Ministry of Foreign Affairs. Tumeleta equipment za industry za kuwafunza mambo ya kuchomelea, mambo ya carpentry, mambo ya kushona, ndio wakiweza kutoka nje wako na hizi skills tayari, wakirudi kwa society wako na kazi wanaweza jifanyia. Equipment bei kwa kiujumla inakuja labda kati ya milioni kama 3 hivi kwa estimation. Na tunafanya project hapa Shimo la Tewa na Kamiti. Hii project yetu ni ya miaka 4 na tunataka kuendelea kwa jela zingine ndio tuweze kusaidia hawa wafungwa wetu wa itikadi kali.
Lakini kulikuwa na shortfalls. Kwa hivyo hii ita caution hali ambapo palikuwa serikali yenyewe haijafikia. So sisi yetu ni kusema asante kwa Accept International ya Japan kwa msaada ule ambao umetuletea sisi kama maofisa wa Shimo la Tewa Prison.
Aidha, afisa mkuu wa gereza la Shimo la Tewa Kasim Kimuyu ameonyesha kuridhishwa na kupungua kwa idadi ya wafungwa wa makosa ya itikadi kali na ugaidi katika gereza hilo.
Terror suspects si wengi kama miaka iliyopita, miaka mitatu minne iliyopita. Saa hii iko chini sana kulingana na ile namba ambayo sisi tunapokea.
You can attest kwamba ni ile kazi ambayo tunafanya mashinani ili kuhamasisha jamii wasijiingize katika masuala ya violent extremism na kujiingiza katika masuala ambayo yatawaleta hapa. Kwa hivyo
Tumebadilisha mbinu za kupigana na ugaidi ama misimamo mikali. Zamani utapata human rights groups zilikuwa zinapinga serikali, zinaisukuma serikali. Hivi sasa tumekuja kufanya kazi na serikali ili kuhakikisha ya kuwa usalama umeweza kuimarika. Prison ni mojawapo ya taasisi za kiserikali. Kwa hiyo sisi kufanya kazi na wao inamaanisha kwa tunashirikiana na serikali na kuna tunasema kuingiliana vizuri kati ya mashirika ya kijamii na serikali. Kwa hiyo.
Licha ya hayo, jamii imeombwa kuwapokea wafungwa wanapomaliza kutumikia vifungo vyao. Hii ni baada ya wengi wao kupitia wakati mgumu wanaporejea nyumbani kuanza maisha yao.
nyumbani, familia zao, marafiki na majirani wao accept wanapotoka katika prison facility, kwa sababu ndio maana ya kuwa na prison, kwa sababu ile rehabilitation wameshafanyiwa ya kutosha wakiwa hapa prison facility.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, mimi ni Fahima Ramadhan.